Aidha kufungua mambo uingie ama yakuje kwako mazuri, ama kufungia mambo yasije kwako. Sasa inategemea ni mambo gani. Unaweza kufunga nayo mambo ya kila aina yatoke kwako, na unaweza kufungua mambo ya kila aina yaingie kwako, ila kifuli moja hakiwezi kufanya huduma zote aina mbili hizo. Aina, ninasema aina, zinaweza kuwa ni huduma nyingi, lakini ni aina moja. Kwa mfano, huduma ya kufungua mchumba aje kwako, kufungua kazi ije kwako, kufungua kibali ije kwako, pesa ije kwako, biashara watu wakuje kwako, wanunue kwako, watu wakulipe madeni yako. Hiyo zote ni aina moja, ni kufungua watu waje. Lakini kama unataka kufungua vitu vije kwako na kuna vitu ambavyo hautaki, unataka viondoke kwako, hauwezi kufanya na ibada na kifuli moja. Utahitaji vifuli viwili, kimoja cha hii na kimoja cha ile ingine. Mumenielewa wanangu? Haya, jambo ambalo pia nataka muangalie baada ya kuelewa hayo ni kwamba unaweza ukafunga vitu vingi sana ukitumia kifuli kimoja, na pia unaweza ukafungua vitu vingi sana ukitumia kifuli moja. However, mahali ambapo kuna hitaji maarifa na ufahamu wa ndani na hapa, uelewe ile kitu nataka kufungua ina relate na ointment aina gani, ni mafuta gani ama maji aina gani ama element gani inayofanya kazi na kile kitu ambacho unataka kufungua. Kwa mfano, ukitaka kufungua mambo ya kumaisha, kwa mfano mambo ya prosperity, mafanikio mema, unataka kufungua kufanikiwa kibiashara, kufanikiwa kijamii, kufanikiwa kindoa, kupata watoto wazuri, kupata biashara, kupata mchumba mzuri, kupata kazi nzuri, kupata vitu. Hizo vitu zote ninasema vizuri, kala yake ni rangi kama hii. Hii rangi kwa Kiswahili sijui ni majani ama inaitwa manjano ama nini. Sasa hii green, hiyo ndio kala hiyo. Siku yake ni siku ya Alhamisi. Siku yake ni siku ya Alhamisi, ndio kala yake ni rangi ya green. Sasa ukitaka kufungua vitu kama hivyo, lazima utafute maji ya baraka, mafuta ya baraka, mafuta ya mafanikio, mafuta ya maendeleo, mafuta ya kuvuta pesa, mafuta ya kibali, mafuta ya kibiashara, mafuta, vitu kama hivyo. Ndio utachukua ile kifuli sasa uweke ndani wakati unafanya maombi utatumia. Lakini kama unataka pia kufunga vitu, utabidi utafute mafuta yanayo relate na kazi ambayo ina relate katika upande kama ule, itabidi utafute hivyo. Maana hapo utakapotafuta ile inayohusika na ile, ndipo utatumia hiyo process, kutumia hiyo product kufanya ile kazi ambayo unataka kufanya. Sasa mtu wa Mungu, nimekuambia ibada hiyo inaweza kutumika na vitu vingi sana. Na kuwaonya tena, msijaribu kabisa ibada ya kifuli kama unajua vizuri sana ya kwamba hauielewi, hauifahamu na unashaka nayo. Unaona hizi vitu vya kiroho, hizi vitu vya kiroho, hizi vitu vyote vya natural, kama unataka kutumia chochote cha natural, jambo la kwanza uapproach hiyo kitu na heshima. Jambo la pili, uheshimu Mungu wake ambaye ameviumba, na ukiapproach na heshima. Usikichukulie kama ni kitu hivi hivi, vinaweza kuchanganya maisha yako, vinaweza kuchanganya kabisa maisha yako. Kama hujui, nimewaita kwa mikutano yangu ya semina nyingi, hamkuji. Ikifika masaa ya kuongea hapa, mna nafasi ya kusikiza, lakini nikiita kwa semina hamna nafasi. Ndio mngekuja msikilize vizuri, muone kama uchawi wa huyu mtu unafanyanga nini, na kama ni kweli ni mbaya ama ni mtu mzuri analeta mambo ambayo inaweza kusaidia. Ushirikina hatuuone hapa. Hapa tunaona spirituality, mambo ya rohoni, kama vile unaweza kufaidika na mambo haya ya asili ukitumia mbinu za rohoni kulingana na hekima ambao tumepewa. Mwingine anakuambia na hii vitu nafanya vinakubalika na Biblia. Biblia hairuhusu kila kitu. Biblia ni theluthi moja tu kwa kazi ambao yote ya kiroho. Biblia haina kila kitu.
Sio kila kitu ni Biblia, Biblia. Kuna vitu vingi ambao hao wahubiri na wachungaji na makanisa na watu wa Mungu wanafanya ambao haviko katika Biblia. Kufuatana na mapolisi, wahubiri wanaposhuka kwa magari wafuatana na mapolisi wabeba mabunduki. Iko kwa Biblia? Iko kwa Biblia. Imeandikwa kwa Biblia kwamba watu wanafuatana. Si wale wanafunzi 12 walikuwa wanafuatana Yesu, walikuwa na mabunduki, walikuwa na security. Hata Peter alipojaribu kutumia panga kudefend yule mtu wa Mungu aliyekuwa anafanya kazi wakati huo anaitwa Yesu, si alimwambia rudisha upanga lani mwake, maana washikao upanga watangamia kwa upanga. Kuna vitu vingi sana makanisa, waokovu, waumini, wa pastors wanafanya havijaandikwa kwa Biblia. Biblia ni sehemu theluthi moja tu inayosupport vitu. Hata vitu vyote Yesu alifanya havijaandikwa katika Biblia. Wakati Yesu anatema mate akipona chini, Yesu alikuwa na drive wakati ambao wanafunzi wale sheria ya wale watu ilikuwa inasimama, Torati. Sasa alikuja wakati huo. Na ile akitema mate havikuwepo. So wakati ambapo alitema mate chini akaponya ule mtu Yohana 9, hiyo kitu haikuwa kwa Biblia. Ilifanya wale watu walibishana sana. Walibishana wakiona kama ni mbaya, hashiki Mungu, ni mtu ambaye mpotoka, njia kama hii haijaonekana. Wewe fanya vile nimekuambia. Inaweza ikakufungulia mambo mengi, inaweza ikakufungua. Ila kitu kingine ambao namaliza na ni uangalie sana. Uangalie sana wakati unataka kufanya hii huduma, uangalie sana. Huenda itahitaji kitu ambao unataka kufungua, itahitaji risk nyingine. Inahitaji kitu ingine iongeze kwa hiyo maji, lakini hiyo siwezi weka hapa, maana inategemea ni nini unataka kufungua ama ni nini unataka kufunga. Sasa wale mnataka mtanipigia simu ama mtume message uniambie unataka kufanya huduma ya kifuli na unataka kufungua hii na hii ama kufunga hii na hii, ndio nijue ni nini nitakwambia ongeze pale. Hiyo nita